Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Hata kanisani kuna wale mabingwa wa chenji. Si tupo nazungumza hapo. Yaani amejiandaa kabisa atoe shilingi 10,000, lakini afika kanisani ameomba chenji, anasema 10,000 ni nyingi sana, natoa buku. Kwani mchungaji ameiona hela niliyoshikilia mimi? Mimi kweli mimi sijui wewe umeshikilia shilingi ngapi, sijui. Kwani unajua mimi mfukoni kwangu na shilingi ngapi? Si hujui? Kwa hiyo wewe kiwango ulichonacho unaweza kuamua ukasema hiki ni kifyeke, si ndio? Nipande. Ndivyo utakavyovuna hivyo hivyo. Ukipanda kwa kufyeka nayo itakuwa hivyo hivyo. Maandiko yanasema apandaye haba atavuna nini? Tuendelee na ule mstari. Ndio? Si bado unaendelea?
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu atende kwa jinsi alivyokusudia moyoni. Moyoni umekusudia kufanya nini? Unaweza kuketi. Asante sana. Kila ulichokusudia ndio utenda. Usije kutenda kile kinyume cha makusudi ulionayo. Zaburi ya 126.
Zaburi ya 126
mstari ule wa 5.
Mstari wa 5.
Ndio.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Wapandao kwa
machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za nini? Kuna kipindi unaweza kuwa unapanda ukisema sina. Kuna kipindi unajiona kabisa mbona sina, afu inatakiwa ni toe. Nataka nikwambie utavuna kwa shangwe kwa kile ulichokipanda wakati wa dhiki. Unakuta kuna kipindi mambo ni magumu. Mambo ni magumu afu inahitajika utoe hata sadaka. Unakuta unasema sina sadaka. Hiyo hiyo ulionacho toa. Mnamkumbuka yule mama aliyetoa senti 2? Yesu akasema huyu katoa zaidi kuliko huyu tajiri. Kwana tajiri alionekana alitoa kwenye ile zaidi ziada tu ya pesa zake. Yesu akamwambia yule mama, huyu mama katoa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kipindi unaweza kuona kuna ugumu wa kufanya jambo fulani. Wakati wa ugumu wako toa, Mungu atabadilisha, utavuna kwa furaha. Utavuna kwa furaha. Haleluya. Watoto apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Kumbuka ya kwamba ukimtapeli mtu na utakuja kutapeliwa tu. Kwa jina la Yesu. Asema tena mchungaji tena ni mbona anamalizia vibaya? Si apandacho mtu ndicho atakachovuna, si ndio? Ukitapeli jiandae kutapeliwa. Bado tupo na tunavuna kwa nini? Bado tupo kwenye kweli namba 1. Kweli zipo ngapi? Sasa bado tupo kwenye kweli. Luka 6 mstari wa 38. Muda unakimbia kweli.
Nakimbia leo, itabidi leo tusimamie tu kweli namba 1. Tutaendelea na kweli namba 2 Jumapili ijayo.